Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu na wapenzi wa vipindi vyangu, bado tunaendelea na habari za kuwatambua viumbe majini. Jini ni nini? Majini wanaishi wapi? Majini wanakula nini? Mpaka kufikia mjini unaweza ukamuita namna gani? Bila kusahau nilitoa tangazo Facebook, nikatoa Instagram kwamba vitabu kuanzia tarehe 1 vitapanda bei, lakini watu wameomba sana angalau niwasogezee sogezee mpaka tarehe 15. Ina maana tarehe 16 vitabu vitapanda bei. Chai wa zamani namba 1 badala ya kuuzwa 20,000 kitauzwa shilingi 30,000. Ina maana tunaenda tunaongeza hivyo 10,000 10,000. Chai wa zamani namba 4 badala ya kuuzwa 100,000 kitauzwa 100,100 na senti 20, yaani na 20,000, na vingine na vingine namna hiyo. Na wenye fimbo na wao na zenyewe zitapanda. Pete zimeshapanda hizo hazishuki tena. Vidani bado viko pale pale, lakini tarehe 15 inshallah nao watapanda. Asante sana, wabeja sana. Leo tuko katika episode ya 6, leo episode ya 5. Episode ya 5 inayosema kwamba je, majini hupenda nini na majini hawapendi nini? Asante sana, wabeja sana. Asante. Na pia ninatoa mwaliko au mwito kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wananihitaji katika nchi tatu: Kenya, Uganda pamoja na Kongo. Watu wananihitaji sana sana tena sana. Sasa mimi nitaangalia ni wapi watanihitaji kwa wingi. Basi nataka kuanza ziara sasa za kutembelea watu wangu, waganga wenzangu, wagonjwa wangu, ili kuweza kuweka shamshamu kidogo. Aweja sana. Asante sana. Inasema kwamba ni namna gani majini huwa wanapenda na majini hawapendi nini. Majini wanahuruka kama sisi binadamu, kwa sababu majini nao wana penda mambo ya upendo na kadhalika namna hiyo. Majini hupenda kutoa sadaka. Majini nao wanatoa sadaka. Majini wanapenda ibada, wapo wasiopenda ibada. Majini hupenda manukato, na pia wapo wasiopenda manukato pia vile vile. Ni kama sisi watu, unaweza ukasikia manukato fulani ukasema yanakunukia vibaya, kama vile mjamzito. Wapo majini pia ambao hupenda miziki, wanapenda miziki, wanapenda kudance katika miziki. Majini wapo pia vile vile na huchangamana na watu. Asante sana. Na wapo wasiopenda mziki, wao hupenda ibada. Majini walio wengi hupenda sana usafi. Wanapenda mtu awe msafi. Hao ni majini wale ambao ni majini wazuri. Majini wapo ambao wanaopaa, majini wapo wanaopaa, na majini wapo ambao wao wanatambaa kama nyoka. Majini wapo wanaorukaruka kama chura. Majini wapo weupe, majini wapo weusi ti kabisa, kama vile kikongwe. Majini wapo weupe kama chokaa. Majini wapo weupe kama Waarabu, wapo weupe kama Wazungu, na wao hujibadilisha hivyo hivyo. Nadhani hiyo mada nimeshaitoa katika kipindi kilichopita. Majini hupenda sana kujigeuza na kuwa katika umbile la binadamu. Majini hawapendi mlio wa punda na wala hawampendi punda. Kwa sababu gani? Nunua kitabu cha uchawi wa miti, utajua punda na jogoo wanafanya dawa ya kumuona mchawi, lakini unatumia njia gani? Hicho kitabu kinaelewesha Kwa nini majini hawapendi punda? Hicho kitabu kinaelewesha. Kwa nini majini jogoo anawaona au malaika? Basi yote yatapatikana katika kitabu chako cha uchawi wa miti shamba, ni jinsi ya kumuona mchawi. Asante sana. Majini hupenda kukaa pahala palipotulia. Majini walio wengi hupenda mahala palipotulia, mfano kama katika ufukwe za bahari, wanapungwa upepo, katika magofu yale majumba ya zamani yaliyo watu wamehama, katika mapango ya milima, majini wanapenda namna hiyo. Na majini mara nyingi wasiopenda kelele, basi hata kama ukiwa naye jini huyo hapendi uchangamane na watu wengi au mahali penye kelele, mahali penye misiba, watu wanalialia, basi wewe jitenge hapo, utakuwa salama salamati. Asante sana. Baadhi ya majini hupenda sana kukaa katika mahali penye au baridi baridi, penye kivuli, pahali hasa katika yale magofu ya kisultani, magofu ya kale ya zamani. Asante sana. Majini pia wapo wanaopenda kula ulabu. Ulabu tunaita kwa Kichina walwa. Wanapenda na wao majini namna hiyo. Na pia majini wapo wasiopenda urabu. Ni kama sisi binadamu, wapo wanaopenda mvinyo na wapo wengine hawapendi mvinyo. Majini pia wapo akina Harusu la Afriki wenye tabia mbaya za kifirauni. Lakini majini nao wana dini zao. Kuna majini wa Kristu, kuna majini Waislamu, kuna majini makafiri, kuna majini wasiokuwa na dini. Asante sana, waweja sana. Sasa tunaingia katika namba 6. Hii nitawapa kwamba majini wanaishi namna gani, majini wanaishi namna gani, majini wana uwezo wa kubadilika. Je, majini wana uwezo wa kubadilika? Na majini hupenda kubadilika kuwa kitu gani? Yote haya utayakuta katika episode ya 6. Tunaendelea mpaka tukapofika ni jinsi gani unaweza ukamuita jini. Usije ukakurupuka, manake wengi wanakuwa vichaa, wengi wanakuwa vipofu, wengi wanafariki au wanakufa kwa sababu ya kujaribu kuita majini bila kuwa na mwalimu wa kumwelekeza vizuri. Unapewa majini kwamba ukitaja haya jini atakuja, lakini hatima yake utataka kukimbia kwa kukosa ujasiri, na anaweza akakuangamiza kabisa. Elimu hii ifuatilie vizuri sana, na usisahau kusikilabu kwa chaneli ketu ili uweze kupata kuwajua vizuri majini wanaishi namna gani, majini wakoje, mpaka jinsi gani ya kuweza kumhudhurisha jini wewe mwenyewe, kuanzia mzimu mpaka jini, ni jinsi gani unaweza ukamuita. Wa asante sana na wabeja sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.